Za kijiweni. Aha, ni zenyewe jamani, ni pete za ndoa jamani.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia.
Tazameni mfano wa pete hii ni mzunguko usio na mwisho wa kitu cha thamani. Pete ya thamani ni mfano wa sifa zilizo bora zaidi za ndoa na matumaini na umoja ambao huendelea bila ya kuvunjika mpaka kifo. Amen. Sasa niwarudishie pete hizi zikiwa humu zinawaka waka, na ndoa yenu iendelee kuwaka waka. Tuwakabidhi wao, wanajua hii pete ni ya nani na hii ni ya nani. Bwana harusi anajua ni ya kwangu au ni ya bibi harusi wangu. Aha, anachagua nani anaanza. Wao tuwasikie ni nani anaanza. Inavyoonekana ni bwana harusi, maana naona na bwana harusi amechomoa. Amechomoa pete amvalishe bibi harusi wake. Sasa bibi harusi alishajiandaa tayari. Unaona anaweka kidole cha pete. Makofi kwake jamani. Bado kwa nini haufurahii jamani? Amen. Asante. Bibi harusi kwa furaha kabisa, kwa namna ya kipekee anaandaa kidole chake kwa ajili ya kuvalishwa pete na bwana harusi wake huku akitabasamu. Jamani, nisichukue muda mrefu. Naomba sasa nianze. Bwana harusi, hebu sogea hapo. Hatua moja, Bibi harusi yeye pale pale. Hatua nyingine kidogo. Aha. Safi sana, umepiga nusu hatua ambayo nilikuwa nataka. Mpe mkono basi. Ehe. Bibi harusi anatoa mkono kwa bwana harusi wake. Bwana harusi anachagua kidole cha kuvalisha ni kipi? Yuka naangalia, anainua juu. Maneno haya ninayoyasema ni kinywa changu, ni mdomo wangu, lakini ni ya bwana harusi. Haya sio ya kwangu, ni ya bwana harusi. Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Makofi